Assalamu alaikum guys, how are you? Mnajionaje? Mnajisikiaje? Mnajifilaje? Mnajitarataraje? Jamani, ni leo nina UHONDO, huu UHONDO watekesha, watekesha, watekesha. Lakini ninasema ninafunga, lakini ninasema nitawapa hivyo hivyo UHONDO. Kwa hivyo itabidi munisikize tu. Haya jamanini. Sasa na mwanamke hapa mfanyikazi. Waiwaja kumsaidia saidia kazi. Mwenye mwanamke roho nzuri, si mwanamke mbaya. Nilipohama tu hii nyumba nilimjua, basi huja akinitolea story, alafu ana maneno mingi. Mwenye ameshishi huko kwetu. Ushasikia ameshishi Uswahilini yani, basi huwa ana maneno mingi. Basi tukipatana, we umbea wa pamba moto. Umbea wa pamba moto, umbea washika yani. Ushasikia? Sasa huyu mwanamke juzi ankuja niambia, bwanangu mimi, bwanangu mlevi, bwanangu hata nitaka kumkimbia, nimkimbie nipeleke mtoto ushago, nirudi nitafute kazi, nijisort maisha yangu, kwa sababu huu bwana mimi wanitesa sana sana sana. Nikamwambia wakutesana nini? Yuenda yualewa, akija hey, hana hata pesa, paka ni mwingie mfukoni nitafute pesa nichukue niende nikatafute chakula mimi na mtoto ndo tule. Lakini siku hizi namuweza, napika chakula na wamama wa ploti, tukishapika twala, akija tushaoga tushafuta midomo, twaka kama hatujakula hatujafanya lolote. Lakini hii system wa mama wengi wanayo. Mama gani hajawahi kufanya hivyo? Ati kwa kuwa kuwatiwa pesa ya chakula basi atajisoti na wanawe mbio mbio, wale wakishakula tuko vile vyombo vioshe wakae, yani sasa kama hawajala mate watoka, kumbe washakula vijamaa. Sasa yule baba akija apata watu wandokwa, kumbe hajui andokewa yeye. Basi na yule baba kama atakuja na mahasira yake yeye pia pengine atakula kule nje, huwa na yeye ile fashion ashaijua, atakula kule nje, akija na yeye ajitia kulala tu direct. Ukipata baba mwingine mwenye imani, hamjakula, shikeni pesa basi kanunueni chakula tuje tupike. Lakini upate baba kurumbembe, my friend, mpati lolote. Mshasikia? Sasa huyu mwanamke maskini anitolea story, ananiambia mimi nampenda bwanangu, basi anitolea mpaka story zao za ngono. Anasema danga namtuma huyu mwanamke aje anivunde saumu zangu. Ananiambia mimi nikikaa na bwanangu huwa namshika, tukilala nambeba. Naambia ukilala wambeba, wambeba ndo vipi? Basi niwatekeshi. Hai, kamuuliza kumbeba ndo kumbeba vipi? Kwani mkilala mwabebana ama time ya hiyo shughuli ndo mwabebana? Kubebana ni ile time tukiwa sasa tushamaliza ile shughuli. Unajua hiyo shughuli alikuanga tu hivi anarukia rukia kila kitu anashikashika, lakini nikamwambia mimi sipendi hiyo. Unajua mi nimeishi Coast. Mi nimeishi Coast, mama wewe Mjaluo nakwambia wazungumza. Mi nimeishi Coast, nilikuwa na jamaa Coast, venye alikuwa ananifanyia. Haki hata sijui nyinyi wa Coast kwa nini mnapenda hawa watu weusi weusi. Hakuna kitu wanajuanga, nasema yo danga na sutwa. Pagu kapata paguzi na sutwa mwenzenu. Sijui nyinyi wa Coast kwa nini mnapenda penda hawa watu weusi. Hakuna kitu wanajua, wanakuanga tu, unajua rough. Wanakuwa basi na sura zake, I swear to God, yani I'm imitating how she talks. Wanakuanga tu rough, wanakutaratara, wanakutaratara, wanakushikashika kila mahali. Lakini unajua huyo chali yangu nilikuwa naye Coast. Basi huyu ni mama mtu mzima naongea naye. Anajua kuita mwanamume chali, surely. Hata mimi siwezi ita mwanamume wangu chali. I'm past that age. Ananiambia mimi chali yangu nilikuwa naye Mombasa. Unajua Mombasa tulikuwa tunaishi Bamburi. Sasa chali yangu mwenye nilikuwa na yeye alikuwa tu ni kijana wa Coast.
Ukimwangalia kala ni kama hivyo yako. Hata unajua venye mwanzo mwanzo nilikuona we na cousin brother yako, nilisema nyi pengine mnahusiana na huyo jamaa. Hey, nikamwambia kumbe huyo jamaa bado ako kwa akili. Ati si ndio, huwezi sahau mtu kama huyo rahisi. Vitu zenye alikuwa ananifanyia mama nani. Sijui, I don't fucking get why she calls me mama nani, but okay. Mama nani, zile vitu zenye alikuwa ananifanyianga. Hey, unaona mguu, anachukua mguu anaweka huku, anaweka mguu huku. Hey, anakaa anaongea tu na hiyo kitu yangu. Naambia fanyaje? Warurisko. Vioja mahakamani. Namuuliza anafanyaje? Anakaa tu sasa anaongea na hiyo kitu yangu. Naeka mguu mmoja huku, naeka mguu mmoja huku. Alafu anakaa hapo katikati. Anaongea na hiyo kitu yangu. Wanaelewana mpaka kitu yenyewe inakuwa tu hivi. Naambia kwa hivi ndo nini? Guys, huyo mama angekuja, I'm recording her. I swear to God. Hata I will call her nimwambie tu come. Come. Akuje aanze kunipatia hizo story nimrekodi. Akaniambia, anaongea na hiyo kitu yangu, wanaelewana, wanasikizana. Mpaka hiyo kitu yangu inaanza tu hivi. Namwambia sasa hivi ndio nini? Hivi, si unajua hiyo kitu inakuanga tu laini na kuna maji ingine inatokanga tu piu piu. Ah, nasema jamani. Hayo maji ya kutoka piu piu. Maji ya nini? Maji ya pipe. I swear to God. Najua mtaniambia na wadanganya, but huyo mama akikuja nitamrecord. And I want you all wenye mtaangalia hii video siku, I will record that mama. You come and tell me kama nimepata facial expressions zake correctly, venye anaongea kama nimemuimitate correctly. Ananiambia sasa huyo jamaa wake wa Kiswahili, huyo wa Coast, kijana wa Coastal. Kijana wa Coastal kitu sasa sinafanya piu piu. Niliambiwa afanya hivi. Kitu inakuwa tu hivi. Ndio nikaambiwa inamwaga maji piu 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 piu. Kama kigani mayo. Ushasikia? Huyo kijana akimaliza tu hivi. Venye sasa anaanza kutengeneza hiyo maneno. Maneno inatengenezwa tu polepole. Polepole tu basi wafanya kichwa sijui vipi. Ah, anasema huyu mwanamke andanga huyu. Huyu mwanamke yuaja nayo. Ama niona kwenye YouTube nikifundisha watu mambo mengine, ndo anijia na story hizi. Lakini sasa namwambia huyo jamaa basi wewe onesha wampenda, mbona ulitoka huko? Nilitoka tu kwa sababu unajua ilibidi nirudi zangu huku bara, nikuje nitafute kazi, kutafuta tafuta kazi nayo nikapatana na huyu mlevi. Mwanaume ni mlevi, mwanaume hata ajielewi, hey, hata hiyo mapenzi pia hajui kufanya, lakini mi nampendanga, anakuanga rough. Anakuanga rough. Hata siku anakushika tu hivi. Hata nikiamua kwenda hospitali niseme nilirepiwa, watajua tu nilirepiwa. Imagine ananishikanga hivi kwa shingo. Ananipandia tu juu. Anaanza kukula hiyo kitu. Utasema tu ni mtu anarepiwa. Hata nikienda hata nafikiri siku moja nitamshtaki tu police station. Ndakuja nimshtaki kwa police station, niseme alinirepingi. Lakini unajua watu ni mashahidi ni wengi. Watasema huyu ni baba nani na huyu ni mama nani, si unajua hivyo. Nasema ha, danga nataka kwenda kumshtaki mwanake amemrepu. Namwambia basi wewe si umwambie mimi sipendi hivyo kwa nguvu, napenda hivi polepole, nifanye hivi polepole. Ama unaonaje? Ah, mimi siwezi kumwambia mtu mkubwa kama huyo, si angefunzwa na mama yake. Ah, nasema mamake mtu amfundishe kutombana tena.
Wallahi huyo mama akija hapa mimi huwa nafikiria hata saumu zangu hazifai. Ha? Namwambia sasa alikuwa aenda akafunzwe na mamake, wewe bibi yake ndo mfundishe, mweleweshe, mwambie mimi nataka hivi, nifanye hivi, panue mguu mmoja huku mguu mmoja huku, ongea na hiyo kitu yangu venye tu ule mkosta alikuwa anakufanyia, mwelezee, pengine atakufanyia yeye ajui hiyo mambo. Hey, atajua tu, lakini mi nimechoka na yeye, lakini nampendanga. Namwambia wampendanga, umechoka na yeye ndo tuelewe vipi? Unajua hata nikilala hukuwa nambeba. Naambia mkilala wambebaje huyu mwanamume? Hebu nifundishe na mimi, manake hiyo level mimi sijafika. Munlala lakini bado umembeba mwanamume, huwa mvipi? Basi ngojeni uwachanue leo. Mimi umbeba umbeba, kumbe nkukadol. Kubeba mwajua nini? Nkukadol, ile kushikana hivi kama kuspoon kama nkunini. Sasa huyu mwanamke anavyosema kwamba yeye kila siku ndio yuamkadol yule baba, maanake yuampenda, yani huwa yuamshika, umeelewa? Yule baba huwa hamkadol, baba lile likiingia lililewa, pengine hata nimeanguka mtaroni huko Arabistara, lina time la kukadol. Basi yule mama huwa yuamkadol, yuamshika ile yuamspoon hivi. Sasa ndio yule mama angazana, mi huwa nambeba tukilala, mi huwa nambeba. Naambia huwa wambebaje? Hebu nieleze na mimi nijue mambo mengine pia sijayajua. Huwa nambeba, kumbe nambeba ni hiyo akilala mshike hivi amkadol. Ndo akaniambia unajua mkilala hata wewe ukipata bwana unalala na ye, unamlalisha mbele yako, alafu unamsongelea kabisa hivi, unamshika kama ni katoto kadogo, unamshika ni kama atamka usiku akuibia, unamshika ni kama atakukimbia kabla asubuhi ifike. Unajua ukipenda mtu unamshika hivi kwa nguvu usiku. Nasema basi si atakufa, nitamkaba pumzi mimi. Ah, kuna kushika mlevi namna hiyo? Nikamwambia wewe mama, atafuta kesi za polisi wewe, watafuta kutiwa ndani, utamuua mwanamume wa mtu. Kunani kumkaba mtu ankuja nlewa mwenyewe atajifahamu ambleki, wewe uende ukamkabe hivi. Ah, hiyo ni mapenzi, siku nasema danga jamanini. Aniambia mimi hiyo ni mapenzi. Naambia ha, kweli mapenzi, lakini si mtu yuamshika tu mtu kidogo, kama ni kumwekea mkono ama mguu, wajua ile kukadol tu. Aniambia hapana, unajua lazima yule mtu wako. Sasa mtu wako ni partner jamanini, wacheni niwaambie hizi nini za watu wa ushago. Mtu wako ni partner wako. Unajua mtu wako ni mpaka feel umemkamata, umemshika. Namwambia basi na yeye pia yuwafikiria hivyo hivyo pale akikujigijigi huwa asema mtu wangu lazima afeel nimemshika. Ndio maana akusugua marafu. Maanake wewe pia wamshika kimarafu, wamkadol marafu. Haitwi kukadol, inaitwa kumubeba. Wakati wa kulala mnabebana. Naambia inaitwa cuddle kizungu. Nikamfungulia mpaka internet, kwenye Google nikamwandikia cuddling, ikaja picha watu washikana hivi wenyewe wanalala soft. Ananiambia sasa mimi simshikangi hivyo polepole, mi umshika ni mbane ndio ajue nimembeba usiku mzima. Akiamka usubuhi akikata kutoa pesa bread, namwambia hata usiku nilikubeba yote. Aki baba nani, huwezi tubaia mkate, unataka tu tukule tumandazi twa 5 bob, si tubaie hata bread ya 50 bob. Na jana venye ulitoka job, nasema woi, maisha mengine. Lakini ndio mapenzi. Sasa mi nawaambia UHONDO wangu ni huo. Nimekaa nimecheka nimecheka, nimesema niwatolee nanyi story, na huyu mwanamke akija nitawaonesha pia, sawa? Musiwe na wasiwasi, mwajua mimi story zangu huwa si za urongo. Story zangu ni real life experience, it's real people, it's real things I see. Kwa hivyo wait and see. Huyu mama akija nawarekodia, niwapostie, na nyi muende mubebane kwa usingizi. Mungu anakubebana usingizini huko, mmeuana, mtajua wenyewe, mtajiju, msiseme mimi nimewaambia. Mimi mwenyewe stori za kubebana usingizini sitaki, munikome. I love you guys so much.
Keep showing me more love. Like, share, comment, subscribe. Kwa wale hawaja subscribe, subscribe. I love you guys so much. Tukaeni tungojeni huyu mama akija niwaonyeshe huyu mama, cause nyumba ya mabati pia niliwaonyesha, si ndio? I love you guys so much.